Ndugu zangu, mimi ahadi yangu kwenu ni kwamba nitaendelea kujituma kwa ajili ya maendeleo ya nchi yetu. Nitaendelea kutumia nguvu zangu zote kuhakikisha kwamba tunawaondoa kutoka kwenye umaskini wananchi wa Zanzibar. Nitahakikisha kwamba yale yote yaliyoko katika ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi tunayatimiza kabla hatujafika mwaka wa uchaguzi wa 2025. Ombi langu kwenu ndugu wananchi, muendelee kutuunga mkono ili tuweze kutimiza kwa pamoja. Tulipoingia madarakani, tulisema kwamba nchi isipokuwa na amani, tusipokuwa na utulivu, hatutoweza kutekeleza maendeleo tunayoyataka. Kwa hivyo kwa makusudi kabisa tukafanya mazungumzo na wenzetu wa vyama vya upinzani ili hatimaye tukaweka serikali ya umoja wa kitaifa, na nafarajika sana nikiona kwamba nchi yetu mpaka leo hii ina amani ya kutosha, utulivu wa kutosha, hakuna sababu kwa nini tusipate maendeleo tunayoyatarajia. Lakini kipekee nichukue fursa hii kutoa shukrani na kishukuru chama changu, Chama cha Mapinduzi, kwa kuendelea kuniunga mkono katika utekelezaji wa ilani yetu ya uchaguzi. Kama mlivyojionea, nisingependa kuyarudia yote yale, lakini kwa sehemu kubwa yako maeneo ambao tumeshamaliza kukamilisha kutekeleza ilani yetu, hususan katika eneo la elimu, na kwengine tuko mbioni kukamilisha. Kwa hivyo hatuna shaka kwamba ikifika mwaka 2025 tutakwenda kwenye majukwaa tukiwa kifua mbele, kwa sababu tumetimiza tuliyoyaahidi. Napenda nitoe shukrani za dhati kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa msaada wake mkubwa kwangu. Kila mara tukipata changamoto mbalimbali na kwenda kwake, na hakuna hata mara moja ambayo hakuniunga mkono katika kutimiza yale ambayo yako ndani ya uwezo wake. Mengi katika haya tuliyoyafanya hapa Zanzibar yana mkono wake. Amenisaidia kuweza kupata fedha za kuweza kutekeleza mambo mengi ambayo tumeyatimiza hapa.